Waislamu. Japokuwa sisi leo Waislamu hatumtambui mtume, lakini wasokuwa Waislamu ambao ni mufakir walosoma tarikhi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walimuelewa mtume ni mtu gani, walimuelewa utukufu wa mtume ni upi. Bwana mmoja aitwa John William, katika mufakiri wale, John William ni katika watu ambao ni mufakir wenye kuangalia kwa kina kirefu katika mambo na tarikhi, asema maneno haya: arrajulu alladhi kana lahu a'zamu at-ta'thir ala jinsi al-bashari min baini jamii ar-rijali Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Arrajulu alladhi, mtu ambaye kwamba kana lahu a'zamu at-ta'thir, alikuwa na athari kubwa zaidi katika maisha yake aloishi madogo, lakini athari yake ilikuwa kubwa. Ala jinsi albashari, katika jinsia ya wanadamu, min baini jamii rijal, baina ya wanaume walokuwa mijana dume ilokuwa walofanya kazi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mtume Muhammad ndio wa kwanza alokuwa bora zaidi katika haya. Ndio yule mmoja naye akazungumza akasema kwamba lau ulimwengu atakuja Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kadiri tu ya kikombe cha kahawa kunywa tu, basi ulimwengu wote utabadilika kwa ajili ya adhama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, tukimalizia kwa nasaha fupi ni kwamba ikiwa kadri na adhama ya mtume ni hii, kama sisi Waislamu twatakikana tuwe namna gani? Ikiwa Mtume Muhammad alitambulikana na jamadati, alitambulikana na hayawani, alitambulikana na mustashirikina wasokuwa Waislamu walimtambua. Je, mimi na wewe kama Muislamu twataka tuwe namna gani na tuwe vipi na kumjua cheo na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi